Hallelujah.
Haleluya.
In 1 Corinthians
Katika Wakorintho wa kwanza
chapter 1 verse 18,
1:18, Biblia inasema,
the Bible says, for the preaching of the cross,
kwa ile kuhubiri kwa injili ya msalaba, haleluya,
hallelujah, is the power of God unto those that are saved.
ni nguvu za Bwana kwa wale ambao wameokoka,
But to those who are perishing,
kwa wale ambao wanaangamia ni ujinga.
it is foolishness. There is somebody this evening
Kuna mtu jioni ya leo ambaye anatusikia
that is listening to us and they think this is foolishness.
na anafikiria ya kwamba hii ni ujinga, lakini kwa mtu,
But to somebody, and that is you and you and you and you,
na hiyo ni wewe na wewe na wewe na wewe, ni nguvu za Bwana ambayo inaokoa.
it is the power of God that saves. If you believe that what you are listening to
Kama unaamini ya kwamba kile ambacho unasikia ni nguvu za Bwana kukuokoa wewe, nataka uinue sauti yako kwa mara nyingine na ukatangaze ukasema, ninaamini kwa Injili,
is the power of God to save you, I want you to lift your voice for another time and shout and say, I believe in the gospel, in the preaching of the cross.
kwa kuhubiri Injili.
One more time, lift your voice and shout, I believe in the cross of Jesus.
Mara nyingine inua sauti yako na utangaze, ninaamini kwa ile msalaba wa Yesu.
I believe at the cross of Calvary.
Ninaamini kwa msalaba wa Kalvari.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu, haleluya mtu, haleluya mtu.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kingdoms are shaking.
Ufalme unatikiswa.
Hallelujah. The kingdom of darkness in your life.
Haleluya. Ufalme wa giza katika maisha yako,
The kingdom of darkness in this place
ufalme wa giza katika mahali hapa inatikiswa.
is shaking. Every faulty foundation
Ile msingi ambayo ni mbaya inatikiswa,
is shaking because it must give way
kwa sababu ni lazima ipeane njia kwa Injili, ni lazima ipeane injili kwa nguvu za Bwana, ni lazima ipeane njia
to the gospel. It must give way to the power of God. It must give way to the sacrifice of Calvary.
kwa ile sadaka ya Kalvari, ni lazima ipeane njia kwa ile uhuru wako, ni lazima ipeane njia kwa ile kunawiri kwako, ni lazima ipeane njia
It must give way to your freedom. It must give way to your rising. It must give way to your breaking out of curses.
kwa ile kutoka katika laana.
Let every generational curse,
Wacha kila ile laana ya ukoo, haya ya ya ya,
ay, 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 ay. Let every generational curse
wacha kila laana ya ukoo
that has been binding the people of Kariobangi,
ambayo imekuwa ikifunga watu wa Kariobangi, wacha ivunjike sasa, wacha ivunjike sasa, wacha kukuwe na ukombozi kwa watu wadogo, kwa watu wakubwa, kwa watoto, kwa jina la Yesu.
let it be broken now. Let it be broken now. Let there be redemption for the young people, for the old people, for the children. In the name of Jesus, let families rise.
Wacha familia zinawiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I feel the power of God.
Nahisi nguvu za Mungu
It is moving all over this place.
inatembea mahali hapa.
The fourth story
Habari ya nne ya Kalvari ilikuwa ya kwamba Yesu Kristo jinsi alivyokuwa ametundikwa msalabani,
of Calvary was that Jesus Christ, as he was hanged on the cross, it was representation
ilikuwa ni ishara
of the suffering
ya ile mateso
that Jesus suffered
ambaye Yesu aliteseka yako wewe na mimi.
for you and me. There is somebody listening, and all you have known
Kuna mtu anasikia na kile ambacho umekuwa ukijua ni mateso.
is suffering. Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu, kile ambacho umekuwa ukijua ni mateso.
All you have known is suffering. All you have known is pain.
Zote ambazo umejua ni uchungu.
But I have good news for somebody.
Lakini ninaye habari njema kwa mtu.
Jesus is here
Yesu ako mahali hapa na anasema
and he's saying, you can receive this evening
unaweza pokea jioni ya leo sadaka
the sacrifice that I paid.
ambayo nililipa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He took your suffering
Alichukua kuteseka kwako
that you may take his place.
ili kwamba uchukue nafasi yake.
Jesus suffered.
Yesu aliteseka.
Hallelujah.
Haleluya.
And the biggest suffering
Na ile mateso kubwa
of humanity
Ya wanadamu
is the suffering of death.
ni mateso ya kifo.
Because there is somebody listening this evening
Kwa sababu kuna mtu anasikia jioni ya leo na umekufa
and you are dead spiritually and physically.
kiroho na hata kiasilia.
But this evening, in the name of Jesus, the name that is above every other name,
Lakini jioni ya leo, kwa jina la Yesu, jina ambalo liko juu ya majina yote, unaweza pokea uzima.
you can receive life. You can receive life.
Unaweza pokea uzima.
You can receive life.
Unaweza pokea uzima.
Because there are two kind of people that are listening
Kwa sababu kuna watu wawili ambao wanasikia
this evening.
jioni ya leo.
As you are listening,
Unaposikia,
you may be belonging to one group or the other.
unaweza kuwa wa kikundi kimoja au kingine.
So there are people listening this evening
Sasa kuna watu ambao wanasikia jioni ya leo
who only have the life
ambao wako tu na uzima
of their soul,
ya nafsi yao,
the life and the nature of Adam.
maisha na ile uhalisia wa Adamu.
But there is somebody this evening
Lakini kuna mtu jioni ya leo ambaye anasema,
who is saying, as I am listening, I choose to believe,
ninaposikia ninachagua kuamini,
and I have good news for you.
na ninayo habari njema kwako wewe.
If you believe,
Kama utaamini,
there is another life,
kunayo maisha ingine,
and it is the life of Jesus.
na ni maisha ya Yesu.
John calls it eternal life.
Yohana anasema uzima teletele.
John calls it abundant life.
Yohana anasema uzima teletele.
This is the life that has victory over death.
Hii ndio uzima ambayo iko na nguvu dhidi ya kifo.
It has victory over sin.
Iko na nguvu dhidi ya dhambi.
And you can only receive it by believing in the gospel.
Na unaweza tu kuipokea kwa kuamini Injili.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
The Bible says if you receive this life,
Biblia inasema ya kwamba ukipokea hii maisha, haleluya,
hallelujah, there is no payment to make,
hakuna ile gharama ambayo utalipa,
because Jesus already paid the price.
Kwa sababu Yesu tayari alishalipia gharama.
He took your place.
Alichukua nafasi yako.
So there are four things
Sasa kuna vitu vinne ambavyo vinaeleza habari ya Kalvari.
that explains the story of Calvary. And one is that Jesus, as he hung on the cross, he was able to show us
Na moja ni ya kwamba Yesu, wakati alitundikwa msalabani, aliweza kutuonyesha
the love of God for you, for me, for Kariobangi, for Kariadudu, for those who are passing by.
upendo wa Mungu kwako wewe, na mimi, kwa Kariobangi, kwa Kariadudu, kwa wale ambao wanapita.
Let the love of God be shed abroad in your heart.
Wacha upendo wa Mungu wacha ikaende katika moyo wako.
Receive the love of God.
Pokea upendo wa Mungu.
Receive the love of God.
Pokea upendo wa Mungu.
In the story of Calvary,
Katika habari ya Kalvari tunaona nguvu
we see the power of the greatest sacrifice that Jesus offered.
ya ile sadaka kuu ambayo Yesu
So any other sacrifice that has been speaking in your life,
Sasa sadaka yoyote ile ambayo imekuwa ikizungumza kwa maisha yako,
it can be cancelled
inaweza ikaondolewa na ile sadaka
Ondolewa by the sacrifice that Jesus paid on the cross.
ambayo Yesu alilipia msalabani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And the power of God is here
Na nguvu za Bwana ziko mahali hapa kuokoa mtu.
to save somebody. Are you tired of the life you have been living without Jesus?
Je, umechoka na ile maisha ambayo umekuwa ukiishi?
If you are that person, at the count of 5,
Kama wewe ni huo mtu, kwa kuhesabu 5,
I want you to step forward.
nataka usonge karibu.
I want you to just come where we are standing here, because there is room for you in the family of God.
Nataka ukakuja tu mahali tuko hapa, kwa sababu kuna nafasi yako kwa familia ya Mungu.
There is room for you at the cross.
Kunayo nafasi yako msalabani.
He paid for your suffering.
Alilipia kwa sababu ya mateso yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Do not live a life of suffering,
Usiishi maisha ya kuteseka, ya ugonjwa, ya mateso, ya kufungwa.
of sickness, of affliction, of bondage. Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus has paid the price.
Wakati Yesu amelipa gharama.
Harabasandalaba.
Shelelele basi.
Jesus has paid the price for somebody.
Yesu amelipa gharama kwa sababu ya mtu.
And he's saying, come.
Na anasema njoo.
He's saying, come.
Anasema njoo.
He's saying come.
Anasema njoo.
He's saying come.
Anasema njoo.
There is room for you.
Kunayo nafasi yako.
I love you.
Ninakupenda.
I paid the price.
Nililipia gharama.
I paid the greatest sacrifice.
Nililipia sadaka kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And what he paid has power over Satan, has power over witchcraft, has power over sin.
Na kile ambacho alilipa iko na nguvu dhidi ya shetani, iko na nguvu dhidi ya uchawi, iko na nguvu dhidi ya dhambi.
Can you believe this evening?
Je, unaweza amini jioni ya leo?
If you believe, I invite you to come.
Kama unaamini, ninakualika ukuje.
I invite you to come.
Ninakualika ukuje.
I invite you to come.
Ninakualika kuja tu.
The blood of Jesus is speaking.
Damu ya Yesu inazungumza.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can set you free this evening.
Inaweza kukuweka huru jioni ya leo.
Yes, Shandalabakoria.
Shekata ya lebo.
Zabalekererebo shadaba. The power of Jesus is here to save you.
Nguvu ya Yesu iko hapa kukuokoa.
Is here to deliver you.
Iko hapa kukuokoa.
If you are that person, as the ministers are moving in the next 3 minutes,
Kama wewe ni huo mtu, wakati watumishi wa Mungu wanatembea,
before we finish,
kabla tumalize, kama wewe ni huo mtu
if you are that person that is saying, I believe,
ambaye anasema naamini,
I want you to step forward because Jesus loves you.
nataka usonge mbele, kwa sababu Yesu anakupenda.
He paid the greatest sacrifice.
Alilipa sadaka kubwa.
He conquered sin and death.
Alikufa.
He conquered sin and death.
Alishinda mauti na kifo Na dhambi.
Na dhambi. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He conquered sin.
Alishinda dhambi.
He conquered death.
Alishinda kifo.
He paid the price for you.
Alilipa gharama kwako wewe.
And that's why this evening, if you are that person, step forward.
Hiyo ndio kwa maana jioni ya leo, kama wewe ni huyo mtu, kuja mbele.
And I want you to say after me, Lord Jesus,
Nataka useme nyuma yangu, Bwana Yesu,
I believe that you love me,
ninaamini ya kwamba unanipenda,
that you paid the greatest sacrifice,
ya kwamba ulilipa gharama kubwa,
that you conquered sin and death,
ya kwamba ulishinda kifo na mauti,
that you suffered for me.
ya kwamba ulinitesekea mimi.
This evening, I receive
Jioni ya leo ninapokea
what you did for me at Calvary.
kile ambacho ulinifanyia pale Kalvari.
I believe
Ninaamini
somebody is making that prayer.
Mtu anaomba ombi hili.
Ni wewe, ni wewe uliyenilipia gharama yangu, Baba, ni wewe ulikufa,
Ulizuia nife.
Ni wewe Yesu,
Ni wewe, ni wewe uliyenilipia gharama yangu, Baba, ni wewe, ni wewe ulizuia nife.
One more time we say, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe uliyenilipia gharama yangu, Baba, ni wewe, ni wewe ulizuia nife.
Shandalabaradabos. Hey. Let the angels of evangelism, let them arrange encounters now.
Ni wewe, ni wewe uliyenilipia gharama yangu, Baba, ni wewe, ni wewe ulizuia nife.
Let the rain be withheld as people are giving their soul to Christ. Ni wewe ulizuia ni Oh, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe uliyenilipia gharama yangu, Baba, ni wewe, ni wewe ulizuia nife.
Bwana, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe uliyenilipia gharama yangu, Baba, ni wewe, ni wewe ulizuia nife.
Ni wewe pia gharama yangu. Yeah. Oh, Yesu, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe uliyenilipia gharama yangu, Baba, ni wewe, ni Ni wewe mtu uliyenilipia gharama yangu.
is saying, "I believe."
Mtu anasema ninaamini.
If you're that person, make that prayer after me and say, "Lord Jesus,
Kama wewe ni huo mtu, omba hiyo ombi na useme, Mungu Bwana Mungu, ninaamini
I believe in the sacrifice,
kwa ile sadaka,
the greatest sacrifice that you paid.
sadaka kuu ambayo ulilipa.
I believe in your love for me.
Ninaamini kwa ile upendo wako kwangu.
I believe in your power to save me.
Ninaamini kwa nguvu yako ya kuokoa.
I believe that you suffered for me."
Ninaamini ya kwamba ulinitesekea.
If you have made that prayer,
Kama umeomba ombi hilo,
you are saved.
umeokoka.
You are saved.
Umeokoka.
You are saved.
Umeokoka.
And that's why there are people that are passing by
Hiyo ndio kwa maana kuna watu ambao wanapita
that we are ministering with them.
ambao tunahudumu nao.
They will get your name and your contact
Watapata jina yako na nambari yako ya simu,
because we want to invite you to church
kwa sababu tunakukaribisha pale kanisani
and we want to continue to pray for you.
na tunataka kuendelea kukuombea.
Ni wewe, ni wewe
Uliyenilipia gharama yangu, Baba, ni wewe, ni wewe ulizuia nife.
Oh Yesu, ni wewe, ni wewe, yeah.
Ni wewe, ni wewe uliyenilipia gharama yangu, Baba, ni wewe, ni wewe ulizuia nife.
Oh Bwana, ni wewe, ni wewe, yeah.
Ni wewe, ni wewe uliyenilipia gharama yangu, Baba, ni wewe, ni wewe ulizuia nife.
Amen, amen. We want to stop at that tonight,
Tunataka kusimama mahali hapo usiku wa leo,
but we shall be back here tomorrow.
lakini tutakuwa tena mahali hapa kesho.
And our message is that God loves you.
Na habari yetu tu ni Yesu anakupenda.
He paid the greatest sacrifice.
Alilipa sadaka kubwa zaidi, alikutesekea wewe,
He suffered for you. And that is the power to save you.
Na hiyo ndiyo nguvu ya kukuokoa.
Hallelujah.
Haleluya!
So allow me to make prayers and declaration as we close down this evening
Niruhusu niombe na nikakiri wakati tunafunga jioni ya leo,
because God loves you.
kwa sababu Yesu anakupenda.
Our Father and our God, in the name of Jesus,
Mungu na Baba wetu, kwa jina la Yesu
we thank you because tonight
tunakushukuru kwa sababu usiku wa leo
we have raised an altar on this bridge.
Tumeinua madhabahu katika eneo haya,
And it is the altar of reconciliation.
Na ni ile ya madhabahu ya upatanisho
Madhabahu ya upatanisho. By the blood of Jesus, by the sacrifice at Calvary.
kwa kupitia damu ya Yesu Kristo, kwa kupitia sadaka ya Kalvari.
And therefore, as people use this bridge,
Na sasa hivi wakati watu wanapita katika hii mto, wakati wanapita mahali hapa,
as they pass by here, we release the power
tunaachilia nguvu
to save, to deliver, to set free
ya kuokoa, ya kukomboa, ya kuweka huru kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Therefore, today, we declare that any altar of darkness
Sasa leo tunatangaza ya kwamba kila madhabahu ya giza,
and priesthood of darkness
kila madhabahu ya giza
and priesthood of darkness, kuhani wa kuzimu, let them be vomited now.
na ile ukuhani wa giza, wacha wakatapikwe sasa, wacha ikavunjwe sasa.
Let it be destroyed now. We declare that the people of downtown,
Tunatangaza ya kwamba watu wa downtown, Darfur, Kariobangi, Kariadudu
Darfur, Kariobangi, Kariadudu, they are saved
wameokoka
and delivered
na kukombolewa kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Let marriages be restored.
Wacha ndoa zisimame,
Let sickness be healed.
wacha magonjwa yaponywe, wacha watoto warejeshwe kwa ile laini ya
Let children be restored to the order of society. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
We pray that those who are jobless, let them get jobs.
Tunaomba ya kwamba wale ambao wana kazi wacha wapate kazi, wacha wafungue mabiashara.
Let them open businesses. Bless those who are doing business here, Lord.
Bariki wale ambao wanafanya biashara mahali hapa,
Let there be development in Kariobangi.
wacha kukue na kunawiri na kunoga Kariobangi.
We bind the spirit of the waste,
Tunakamata roho ya mwangamizi, roho ya madawa ya kulevya, roho ya usherati.
the spirit of drug, madawa ya kulevya, the spirit of immorality. We bind the spirit of witchcraft
Tunafunga roho ya uchawi
and we declare Kariobangi liberated.
na tunatangaza Kariobangi kukombolewa.
We take power and authority over the first heaven, the land, and the waters.
Tunachukua nguvu na mamlaka juu ya ardhi, mbingu na hata kwenye maji,
And we declare in the name of Jesus
na tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba upendo wako, sadaka yako, nguvu zako
that your love, your sacrifice, your power, God Almighty is speaking over the life of your people in this territory.
inazungumza juu ya watu wako katika mji huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. God Almighty, let your kingdom come.
Mungu muumba, wacha ufalme wako uje.
Let